KTN.
Let's talk politics. The United Opposition is now warning of an imminent collapse of the Social Health Authority over the next 6 months. The leaders under the United Opposition, led by former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, argue that Kenya Kwanza administration has been unable to offer Kenyans universal health care, but instead, a few people continue to benefit from the SHA billions, which cannot be accounted for. Our senior political affairs reporter, Chris Thairu, with the details.
Politicians affiliated to the alternative government team started their 4-day campaign tour for Ukambani region, pitching tent in Makueni County.
Adui ya Mkamba Kasongo aende asiende?
During the rally, the opposition leaders accused the Kenya Kwanza administration of failing to deliver healthcare services to Kenyans and that SHA is a failed system.
Sasa katika ile consortium ambaye ililete biashara ya 104 billion, kampuni inaitwa Convergence Network Solutions iko na 17.89%. Hiyo kampuni ni ya Waziri Aden Duale, ndio mwizi mkuu katika Jamhuri ya Kenya.
Tafadhali tuchukue kadi tupige kura, kwa sababu tunaweza kutaka yale tunataka, lakini tusipochukua kadi hatuwezi kufaulu kutoa uongozi huu.
Uko tayari kupokea mvua? Hiyo mvua lazima tuchukue kura. Wangapi watachukua kura sasa? Kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Muko kadi? Muko kadi? Wangapi wako kadi?
According to the politicians, SHA owes hospitals over 90 billion shillings, urging private and faith-based healthcare facilities to demand upfront payments before offering services.
Sasa hii eCitizen, Kasongo owns 80%, wameiba 6.3 billion, imetolewa cash.
Sasa mimi nataka kumwambia wewe William Ruto, leo hii nikiwa hapa Tawa, mimi nataka kuambia toa ada yoyote ambayo inalipishwa kwa watu kuchukua death certificate, ndio tuondoe dead voters na vijana wakuja na replace hao.
The politicians also asked President William Ruto to desist from meddling with affairs of their families.
Kama na familia ya Gachagua. Governor Gachagua left a will that was disputed according to the succession laws of Kenya. Amemwambia wachana na familia ya Wamalwa man. Wamalwa died intestate, kesi iko kotini distributing his estate. Wewe Ruto ni nani kuingia familia za watu? Aende asiende?
Wakati Gachagua alikuwa analipa pesa ya kura yake wakiomba kura, kwani alisahau sasa? Kama si Gachagua, Ruto angekuwa rais. Harambee!
Hata wakuje na waganga hawezi shinda. Sikisii tumefunga, Central tumefunga, Ukambani tumefunga, Coast tumefunga, watapitia wapi?
The team continues to camp in Ukambani region with plans to visit Machakos and Kitui counties on Wednesday and Thursday. Chris Thairu, KTN,